Habari za asubuhi mpenzi mtazamaji wa Mawengi TV, ni Ijumaa nyingine tena ya tarehe 29 mwezi huu wa 9 mwaka 2023. Mwenyezi Mungu ameweza kutujalia afya iliyo njema tena kuweza kukutana hapa kwa ajili ya kuweza kuangazia kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti ya siku hii ya leo. Na hapa mbele yangu ninao magazeti ya Mwananchi, Uhuru pamoja na Nipashe, lakini na mengineo tutakwenda kuyapitia kuweza kuangalia yenyewe yameweza kuandika nini. Langu jina ni Goodluck Muhete, lakini vile vile ni kukuambia tu pole kwa wewe ambaye unajisikia udhaifu, unajihisi unyonge. Mwenyezi Mungu aweze kukujalia afya tele ili kwa ajili ya kuweza kuendelea na majukumu yako katika kutekeleza shughuli za kijamii. Naam, kwa kwanza na gazeti la Mwananchi tuweze kuangalia gazeti la Mwananchi lenyewe habari kubwa limeweza kuandika nini kwa siku hii ya leo. Gazeti la Mwananchi habari kubwa limeweza kuandika wimbi la wanafunzi la tishia ubora wa elimu. Watishia vipi? Basi habari hii unaweza kuipata katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Mwananchi. Lakini habari nyingine inasema neema kibao kwa Watanzania kuandaa AFCON. Kuandaa vipi AFCON? Basi ni neema ipi hiyo? Basi Watanzania kuweza kuandaa mchezo wa mashindano hayo la miguu kufanyika 2027. Ambapo anasema wachumi waweka sawa, wenye hoteli, viwanja na michezo, wasafirishaji, serikali yajipanga mechi kupigwa Dar, Arusha, Zanzibar. Huko hapa unaweza kuona habari, picha inazidi kuonesha kombe zuri kabisa pale ikionekana, lakini vile vile uwanja mpya kwa kuweza kubeba idadi ya mashabiki 30,000. Ni uwanja huo ambao unatarajiwa kujengwa hapa hapa nchini mkoani Arusha. Habari nyingine inasema simulizi Profesa Swai alivyopona tatizo la kisukari. Kama wewe una tatizo la kisukari basi unaweza kuchukua gazeti lako ukaweza kuelewa Dr. Swai aliweza kupona vipi ugonjwa wa kisukari kwa kufuata kile alichoweza kufanya. Ni habari ukurasa wa pili wa gazeti la Mwananchi. Mwanafunzi aliyemcharanga mwalimu kwa panga asota rumande. Habari ukurasa wa 4. Habari ya kusikitisha hii, tunaona wanafunzi siku hizi wamegeuka kuwa mabondia na wao tena kuweza kumcharanga mwalimu kwa mapanga. Amemcharanga vipi na kwa nini kamcharanga? Basi gazeti la Mwananchi linaeleza kwa undani zaidi. Uwanja huu hapa kujengwa Arusha. Uwanja uko wapi? Na katika habari picha hapa, habari ukurasa wa 28 unaweza kuona basi picha ya muonekano wa uwanja ambao unatarajiwa kuweza kujenga kwa ajili ya mashindano ya AFCON 2027. Gazeti hilo la Mwananchi ndio limeweza kuandika hivyo. Lakini kunako habari nyingine inasema BAKWATA yataka elimu kwa mpiga kura. BAKWATA hiyo ni Baraza la Waislamu Tanzania limeweza kutaka elimu kwa wapiga kura. Unaweza kuipata habari hii katika gazeti lako la Mwananchi katika ukurasa huo huo wa pili katika gazeti hili la Mwananchi. Miaka 40 kwa huduma za maji kwa Water ID ni habari ukurasa wa 22. Na hivyo ndivyo tunavyotamatisha habari magazetini katika gazeti hili la Mwananchi. Tuingie kunako gazeti la Nipashe tuweze kuona lenyewe limeandika nini. Nipashe Mwanga wa Jamii, habari kubwa limeweza kuandika BAKWATA ukabila na udini katu visitugawe. Ameweza kusema hivyo ni nani huyo? Yasisitiza kutunza amani ya nchi kwa manufaa ya wote, yakemea ukanda na itikadi za kisiasa zinazoenezwa na watu au vikundi vyenye nia mbaya ya kutaka kuivuruga. Kuivuruga nini? Basi unaweza kuchukua gazeti lako la Nipashe Mwanga wa Jamii ukaweza kuelewa. Lakini katika habari picha hapa naweza kumuona Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa akiwa anaweza kuzungumza. Anazungumza nini? Naweza kuchukua gazeti lako la Nipashe na ukaweza kuelewa kwa undani zaidi. Lakini vile vile habari nyingine katika gazeti hili la Nipashe inaweza kusema ripoti maalum, wataalamu waonya popo hatarini kutoweka. Ni mnyama wa popo huyu. Basi wale wenzangu na mimi wanaopenda mifugo ni popo wataalamu wameweza kuonya popo kutoweka. Ni kutoweka vipi? Unaweza kuchukua habari hii ukaisoma katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Nipashe. Meneja TARURA adaiwa kuwatisha maofisa TAKUKURU kwa bastola. Habari ukurasa wa pili. Tumerudi kule katika masuala ya kwanza kutishana, unanijua mimi. Basi gazeti la Nipashe limeweza kuandika habari hii kwa undani zaidi, utaweza kuelewa meneja huyu ameweza kuwatisha vipi TARURA kwa bastola. Nchemba aomba Sweden kutoa zaidi misaada miradi uchumi. Habari ukurasa wa 8 wa gazeti hili la Nipashe. Lakini vile vile mahojiano maalum, mkurugenzi CMA afichua siri kuhusu uteuzi wake. Habari ukurasa wa 5. Neema ya nukia Tanzania kuuza sukari ughaibuni. Habari ukurasa wa 3. Tanzania ndio tunazidi kupaa hivyo katika uchumi.
Tukizidi kuona kwamba serikali ikiweza kuleta mageuzi mbalimbali, lakini vile vile tunazidi kuona na wafanyabiashara wakizidi kuletewa vitu vyao kabisa. Na ndivyo hivyo tunavyohama katika gazeti la Nipashe, tunaelekea katika gazeti la Uelekeo. Gazeti la Uelekeo lenyewe limeweza kuandika nini? Gazeti la Uelekeo, habari picha kubwa hapa anaweza kuiona ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan akiwa katika muonekano mzuri hapana, vile vile ikiwepo na picha ya mfugaji pamoja na nyumba. Lakini habari inasema Samia kujenga tena nyumba 5,000 na makazi bora kwa wanaohamia Ngorongoro kwa hiari. Ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameweza kujenga hizo nyumba kwa walio tayari kwa mia wanaohama Ngorongoro kwa hiari katika kuipisha hifadhi hiyo ya taifa ya Ngorongoro. Alizishwa na ujenzi ghorofa 10 CBE da. Nani aliweza kuridhishwa? Basi gazeti la Uelekeo linakujuza zaidi. Waiangukia CCM soko la mahindi Ludewa. Wameiangukia vipi? Basi chukua gazeti lako la Uelekeo utapata kuelewa kwa undani zaidi. TFS sambazeni miti ya matunda. TFS nani aweza kuitaka sambaze miti ya matunda? Gazeti lako hili la Uelekeo linapata kukujuza zaidi. AFCON kupigwa mikoa mitatu. Mikoa mitatu ipi hiyo? Kama kumbuka tu Dar es Salaam, Arusha, lakini vile vile pamoja na Zenji, wengine wanasema Zanzibar. Hiyo ni lugha mtaani tu. Ehe, na katika habari nyingine inaweza kusema apaisha kasi MSD usambazaji wa dawa. Ni nani aliweza kuipaisha hiyo kasi? Chukua gazeti lako la Uelekeo utapata kuiona habari hii kwa undani zaidi. Mambo sasa ukerwa wizi wa mtandao. Mambo sasa akera wizi wa mtandao kivipi? Unaweza kusoma habari hii. Ni kamanda wa jeshi la polisi huyo ameweza kukerwa na wizi wa mtandaoni. Basi unaweza kuelewa amekerwa vipi. Kamata gazeti lako la Uelekeo uweze kupata habari hii kwa undani zaidi. Lakini vile vile gazeti la Uelekeo limeweza kuandika Burkina Faso ya zua jaribio la mapinduzi. Jaribio gani hilo? Basi kamata gazeti lako la Uelekeo utaweza kuelewa Burkina Faso ni kivipi wameweza kuzua jaribio la mapinduzi. Trump shambuliwa, ameshambuliwa vipi California huko Marekani? Aliyekuwa rais wa zamani wa Marekani Donald Trump ameweza kushambuliwa. Ameshambuliwa vipi? Gazeti la Uelekeo linakujuza kwa undani zaidi. Na hivyo ndivyo tunavyohama katika gazeti la Uelekeo kuingia katika gazeti la Uhuru. Tuone gazeti la Uhuru lenyewe linasema nini. Gazeti la Uhuru lenyewe limeweza kupata kuandika Majaliwa awashukia wala rushwa nchini. Habari ukurasa wa pili katika gazeti hili utapata kuelewa ameweza kuwashukia vipi. DC apiga marufuku vyandarua kufugia kuku. Habari ukurasa wa tatu. Maagizo ya Rais Samia yawakutanisha mawaziri. Habari ukurasa wa tano. Yawakutanisha vipi mawaziri? Gazeti hili la Nipashe linapata kutujuza agizo la rais kuhusu umeme litasimamiwa na Dr. Biteko. Biteko. Ni Biteko huyo ameweza kusema agizo la rais kuhusu umeme litasimamiwa. Biteko ameweza kusema hivyo, agizo la rais tutalisimamia na kuhakikisha shida hii tunayoiona ndani ya kipindi cha miezi tunaipunguza kwa kiasi kikubwa, Watanzania wapate umeme wa uhakika. Habari ukurasa wa tatu. Nadhani serikali imeweza kusikia kilio cha Watanzania na kuanza kuwatekelezea mahitaji yao. Taasisi ya Utu Kwanza watoa msaada. Habari ukurasa wa 15 wa gazeti hili la Nipashe limeweza kuandika hiyo, wametoa misaada ipi hiyo? Basi unaweza kuchukua gazeti lako la Nipashe na ukapata habari hiyo kwa undani zaidi. Na tuhamie kunako gazeti la Wamachinga tuone lenyewe limeweza kuandika nini. Gazeti la Wamachinga lenyewe limeweza kuandika BAKWATA tunalizishwa utendaji wa Rais Samia. Wameridhishwa vipi? Katibu mkuu atumia baraza la Maulidi kueleza namna serikali ilivyoleta maendeleo kwa Tanzania ni katika uchumi, kijani, kisiasa na katika kuboresha mfumo wa demokrasia nchini. Waziri mkuu awataka viongozi wa dini kuelimisha kuhusu athari za madawa ya kulevya. Ndio gazeti hilo la Wamachinga limepata kuandika hivyo. Lakini vile vile TARURA sasa kuziunganisha Iringa Ngorongoro kwa lami. Ni kuziunganisha vipi? Nadhani ni ujenzi wa barabara kuweza kufanyiwa katika sehemu hizo mbili. Tasaki ZMA zapongezwa kutoa elimu fursa za bahari.
Ni gazeti hili la Wamachinga limepata kuandika hivyo. Nchi jirani zahamasishwa kutumia reli za Tanzania. Ni nchi jirani zipi hizo? Gazeti hili la Wamachinga linapata kukueleza zaidi. Tujiandae kimkakati AFCON 2027. Gazeti hilo la Wamachinga limepata kuandika hivyo. Na hivyo ndivyo tunavyotamatisha habari katika kurasa za mbele za magazeti, na sasa tuingie katika kurasa za nyuma za magazeti tuweze kuona katika kurasa za nyuma nini kilichoweza kuandikwa kwa magazeti ya siku hii ya leo ya tarehe 29 mwezi huu wa 9. Nikianza na gazeti la Mwanahabari Michezo, gazeti la Mwanahabari Michezo linaweza kuandika Baraka Majogolo awa mchezaji bora wa mechi. Ni wapi huko? Afrika ya Kusini. Mwakinyo kuzichapa na Namibia. Ni bondia wetu Hassan Mwakinyo ambao tunaweza kuona hapo jana katika kurasa zake za Instagram bana aliweza kuzua jambo. Lakini vile vile mashabiki wa Power Dynamos wawasili da. Tayari watu hapa wameshaweza kufika kuweza kukiwasha. Aziz Andabwile amkubali Aucho. Amemkubali vipi? Gazeti la Mwanahabari linapata kuweza kukujuza kwamba ameweza kumkubali kwa namna ipi. Naam, ni kamate gazeti la Mwanaspoti. Mwanaspoti michezo tuweze kuona Mwanaspoti yenyewe limeweza kuandika nini. Limeandika Gamondi ashtuka, awataja wa Kongo kambi ya noga da. Kambi imenoga vipi hiyo? Basi kamata gazeti lako la Mwanaspoti utapata kuelewa ameweza kushtuka vipi Gamondi. Mastaa Simba wapewa dakika 30, Mbrazili asema boli litapigwa. Litapigwa vipi? Gazeti la Mwanaspoti linaeleza kabisa. Lakini vivile nasema Sancho apewa makavu. Ni makavu yapi hayo? Gazeti hili la Mwanaspoti linaeleza. AFCON 2027 Tanzania yajipanga. Tanzania hiyo tumeweza kujipanga vyema kuweza kuandaa mashindano haya ya AFCON kwa mwaka 2027. Lakini likamata gazeti la Machinga Sport. Machinga Sport tuone lenyewe limeandika nini. Machinga Sport habari kubwa limeweza kuandika TFF ya zionya Coastal na Yanga Sport Club, kocha Azam FC apigwa faini. Apigwa faini ipi hiyo? Machinga Sport linapata kutueleza kwa undani zaidi. Waziri Ndumbaro atembelea kambi ya Singida Fountain Gate Cairo. Ni wapi huko tayari Singida ambapo tunaweza kufahamu wako huko nchini Cairo kwa ajili ya kuweza kukichapa na kuweza sisi wa Tanzania tunahitaji kuweza kuona ushindi tu. Tunaweza kuambia sasa Waziri Ndumbaro ameweza kuwasili huko Cairo katika kambi ya Singida Fountain Gate. Wachezaji watatu wa Power Dynamos kukosa mchezo dhidi ya Simba Sport Club. Ni wachezaji wapi hao? Kamata gazeti la wa Machinga Sport nitapata kukueleza. Yanga yashtukia mtego wapinzani wao Al Merrikh. Gazeti hilo la Machinga Sport linapata kukueleza kwa undani zaidi. Na gazeti la Uelekeo Sport, gazeti la Uelekeo Sport lenyewe limeweza kuandika AFCON kupigwa Arusha, Dar, Zanzibar. Mwaka 2027. Lakini vile vile Majaliwa mgeni rasmi birthday ya Mlimani Park. Waziri mkuu huyu kuwa mgeni rasmi katika birthday ya Mlimani Park. Lakini vile vile katika gazeti la Uelekeo limeweza kuandika tena wanne kuwakilisha Bongo Gofu Kigali. Ni wanne wapi hao? Gazeti la Uelekeo Sport linapata kukueleza. Na tutamatishe habari za michezo katika gazeti hili la Uhuru. Tuweze kuona Uhuru lenyewe limeandika nini? Wadau wafunguka ujio wa AFCON 2027. Wamefunguka vipi? Gazeti la Uhuru linapata kutueleza kabisa Uhuru katika habari za kimichezo. Robertinho Gamondi mzuka umepanda. Umepanda vipi? Gazeti hili la Uhuru linatueleza. Hivyo ndivyo tunavyotamatisha habari magazetini kwa siku hii ya leo. Kunako habari zote za magazeti tumeweza kuona maandalizi ya mashindano ya AFCON 2027 kuweza kushika kasi, ambapo tumeweza kuona Dar es Salaam, Arusha pamoja na Zanzibar kuweza kuwa wenyeji wa mashindano hayo. Ndizo sehemu zilizoweza kuchaguliwa kwa mashindano hayo kuweza kufanyika. Mimi ni Goodluck Muhete, lakini nyuma ya kamera alikuwepo Karebo Mashaka. Nikutakie asubuhi njema.